Bana, kuna kauli moja ya wahenga ambayo wanasema za mwizi ni 40. So leo imetokea kwa kijana mmoja ambaye watu wengi walikuwa wanajiuliza jina lake ni nani, lakini kutokana na comment ambayo tumeipata kwenye post ambayo ipo pale Instagram, jamaa anaonekana kama anafahamika kwa jina la Kelvin. So leo mapema bwana, video yake ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiwa amekamatwa na wahusika ambao ni duka kutoka pale Mlimani City. Hawa ni wauzaji wa jezi na wasambazaji pia wa jezi za Young Africans, namaanisha GSM. So kijana huyo bwana alikuwemo humo, aliingia kama mteja akiwa anataka kununua vitu mbalimbali, lakini mwishowe akaja kukamatwa akiwa amevalia jezi za Young Africans. So watu wengi pia wamejiuliza imekuwaje, kwa sababu ilichoonekana ni kwamba alishazivaa jezi alafu baadaye akaja kuvaa shati ambalo alikuwa amelivaa kabla ya hapo. So watu wengi pia wamejiuliza ilikuwaje, CCTV kamera imekuwaje mpaka jamaa ameenda akavaa hizo nguo na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu wengi pia wametoa komenti zao kuhusiana na hichi ambacho kimetokea. Of course sio kitendo kizuri kabisa, na ukiangalia bado ni kijana mwenye nguvu, kijana ambaye bado familia labda pamoja na taifa linamtegemea. So vitendo kama hivi ni vitendo ambavyo havikubaliki kabisa kwenye jamii yetu. Lakini kikubwa watu wengi walikuwa wanajiuliza ni hukumu gani kijana huyu ambaye amefanya hivyo anatakiwa kupewa. Of course hukumu zipo nyingi sana. Kuna wale ambao watamsamehe, kuna wale ambao watamlipisha na vitu vingine, kwa sababu kikawaida jezi ambazo ameiba ni jezi nyingi sana. Kama asingekamatwa huenda ingekuwa ni mtaji kwa kiasi fulani, kwa sababu jezi 11 of course ni kama timu nzima, yani wanakuambia first 11 yote ilikuwa mikononi mwake. So kama angefanikiwa kuondoka nazo, basi huenda angeenda kufanya vitu vingine ambavyo ingekuwa labda kwake ni msaada mkubwa sana. Of course kwa kawaida jezi unaweza ukaipata kwa 40,000, 35, inategemea na sehemu ambayo unauza. So ukipiga mara 11 utaona ni pesa gani ambayo jamaa angeenda kuipata kutokana na hicho ambacho amekifanya. Na vijana of course bado nguvu tunazo, tunatakiwa tufanye vitu vingine ambavyo jamii yetu pia inatutegemea kufanya hivyo vitu, kwa sababu tukiwa tumejiwekeza katika namna hiyo hapo na akili zetu zikawa katika engo hiyo, basi itakuwa sio nzuri sana, kwa sababu itatutengenezea mazingira ambayo sio kama ambavyo umeona kijana hapo, familia yake sasa hivi imeshaaibika, au sio? Kama ulikuwa na baby mama sasa hivi amekuona, inaleta picha gani? Just imagine, yani unaonekana hivyo umerekodiwa hapo, alafu familia yako, ndugu zako wa karibu wanakuja kukuona ukiwa katika hali hiyo hapo. Mimi binafsi bwana, sijapenda kitendo ambacho amefanya huyu jamaa, kwa sababu ni kitendo ambacho kiukweli sijui hata alikuwa anawaza nini, kwa sababu unafanya kitu lakini ukifanikiwa huenda ikawa hivyo ambavyo yeye alikuwa anafikiria, lakini je, unakuwa na ule upande wa pili kwamba nikikamatwa itakuwaje? Tayari imeshakuwa aibu kwake. Lakini je, vipi kwa upande wa Yanga, imewasaidiaje kitu kama hichi hapa? Kiukweli naweza nikasema kuna watu wengine wamesema labda ni content, labda imeandaliwa na vitu vingine kama hivyo, lakini ukiangalia kwa umakini hawawezi kutumia content za namna hii hapa, labda kuipeleka hiyo jezi kuwa brand au kuifanya katika namna fulani ambayo watu wanaweza wakainunua, kwa sababu kuna watu wanasema bwana, huo ni mtego, wamepanga imekuwa hivi katika hivyo. Timu kama Yanga ni timu kubwa kiukweli, sidhani kama wanaweza kufanya kitu kama hichi katika hali ya kawaida. Ni jambo ambalo limetokea tu, na kutokana na kijana mwenyewe alikuwa na mawazo yake kichwani, ameamua kufanya hicho ambacho amekifanya. Lakini kikubwa pia ni kwamba tunapokuwa tunafanya vitu basi tuwe tunafikiria mbali, kwa sababu leo umefanya hivi, kesho utakuja utafanya sehemu nyingine, hautakamatwa kama ambavyo umekamatwa katika engo hii. Kwa mfano huyu kijana leo ameiba katika duka la wastaarabu, hivyo kabisa wanamvua polepole, wanamuuliza vipi, zipo ngapi, wanazihesabu. Kiukweli kama ni sehemu nyingine kama Kariakoo na sehemu nyingine ambazo nyie mnazijua za watukutu, yani hata kama sio mtaani basi ni kwenye hilo duka, basi hakuna ambaye anaweza kukuacha salama. Yani utakachokipata wewe mwenyewe itakuwa sijui ni katika hali gani, lakini utapigwa sana na pengine hata kupoteza uhai kutokana na hicho ambacho utakipata. Tumeshashuhudia kesi nyingi za watu ambao wameshafanya wezi. Unakuta mtu ameiba kuku tu, lakini kipigo chake ambacho anaenda kukutana nacho Ni kikubwa kwelikweli, mtu mwingine anapoteza maisha na vitu vingine kama hivyo. So ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Afrika na watu wengine ambao wanaisikiliza voice hii hapa, kiukweli kitendo cha wizi ni kitendo ambacho hakikubaliki. Kama unakumbuka hata nyumbani tu ukiwa na tabia ambazo hazieleweki, mama au baba huwa anachapa sana na anakuambia kabisa hichi kitu ambacho hakikubaliki katika jamii yetu. Kama unakumbuka shule pia unaweza kushangaa umemuibia mwenzako daftari tu, lakini kitakachokukuta utakula mboko nyingi sana. Lakini sio hapo tu, sehemu yoyote. Unajua bwana, tabia ya wizi ni tabia ambayo inajengwa pole pole. Yaani leo unaweza ukakuta shilingi 50 kwenye meza pale sebreni, ukaenda ukapita nayo. Ukakuta juice kwenye friji ukapita nayo, ukiulizwa nani kachukua unasema wewe hujui, kumbe na wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehusika. Kwa ni tabia ambayo inajijenga taratibu taratibu. Kikubwa ni kwamba kama tabia hiyo unayo si nzuri, angalia namna ya kuiepuka. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya kitu, unaweza ukahisi sio wizi, lakini ndio unaanza kujijenga hivyo, kwa sababu leo utafanya nyumbani, utafanya sehemu ya karibu, lakini utaenda kufanya sehemu ambayo baadaye itakuletea madhara ambayo ni makubwa, yani wewe mwenyewe hautoamini. So kiujumla hii sio tabia nzuri. Kama kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unaona hakipo sawa, basi hakikisha unaangalia namna nyingine ya kupata kipato. Sio lazima uwe unaenda kuiba huko, unaenda kufanyaje. Utakuja kupata vitu ambavyo vinakutengenezea mazingira ambayo sio mazuri. So cha msingi ni kwamba vijana tufanye kazi, vijana tuangalie vitu gani vya kupambana navyo katika hali ya ukubwa na hali ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ukiwa unafanya vitendo kama hivi itakuja kukutokea kitu ambacho kitakuja kugharimu maisha yako kwa muda mrefu sana, na baadaye utakuja kujutia. Bado una safari ndefu, unahitaji kutengeneza familia, unahitaji kuhudumia watu wengine, kwa sababu familia zinatofautiana. Leo unafanya mwenyewe, lakini kesho na kesho kutwa labda kuna watu wanatakiwa wewe uwasaidie kama familia, baadaye watoto wako. If just imagine bwana, kitendo hichi kimekukuta au sio, alafu baadaye umekuja kuoa, watoto wako wanakuja kukutana na hizi video, utawaambia nini? Unajua bwana, tunasema kwamba familia ambayo unatoka pia inakujenga wewe kuwa na tabia fulani ambayo wewe mwenyewe unaona hii itakuwa nzuri. So ukifanya vitu ambavyo sivyo, kesho na kesho kutwa vinaweza vika backfire, alafu wewe mwenyewe unaona kabisa hichi ambacho nimekifanya ni kitu cha utofauti sana. So cha msingi ni kwamba ni vitendo vya design hiyo hapo tuachane navyo, yani sio vizuri kabisa, kwa sababu mwisho wa siku vitatengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni hatari sana kwa namna yako. Inawezekana wewe unaona ni kawaida, lakini inakuja kuwa na athari kubwa sana baadaye. Cha msingi wewe achana nazo, angalia engo nyingine ya kutafuta pesa. Of course pesa sio kwamba zinapatikana kirahisi, lakini tuangalie namna tofauti tofauti. Tunajua kwamba ili upate pesa lazima upambane, lazima uangalie vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya na vikakuletea mazingira mazuri sana. So kijana bwana ameyatimba leo na hali ndio hivyo ambavyo imekuja. Taarifa ambazo zipo ni kwamba jamaa wana wameamua kumsamehe tu katika hali ya kawaida, lakini wamempa onyo ni kwamba asirudie tena.